Asante sana. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Masud Abdalla Salim, atafuatiwa na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha. Mheshimiwa Joseph Roman Selasini ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na afya na afya njema katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea na kumi hili la maghfira, kuomba kusamehewa dhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo yake binadamu tunayofanya. Mheshimiwa Naibu Spika, swala zima la ugonjwa wa COVID-19 au corona limekuwa ni tatizo kubwa, tumeshuhudia kwenye vyombo vya habari au kwenye picha mbalimbali. Hata leo taarifa yake Mheshimiwa Waziri akionyesha jinsi gani safari yake Madagascar kurudi hapa na kupokea zile dawa. Mheshimiwa Waziri, ni vyema ukatuhakikishia ukatuambia hasa, je, dawa hiyo mafanikio yake hadi sasa yakoje na manufaa yake yakoje na utafiti wake kama nilivyosema katika vyombo vya habari ukoje? Utupe maelezo juu ya dawa hii kutoka Madagascar. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona mabalozi wale wa Uingereza, Ufaransa na Umoja wa Ulaya wakitangaza kwamba wamesaidia Tanzania dawa ya kupambana na COVID-19 au dawa za corona. Hasa utuambie hasa Mheshimiwa Waziri, kama nchi hizi hawajatangaza au wametangaza au kama kuna nia yoyote juu ya nchi hizi kuweza kutusaidia kama wametangaza, kama nilivyosema awali, kama hakutangaza kitu tumekuwa tukiona kwenye vyombo vya habari wakijaribu kutupa moyo muda mrefu. Sasa mtuambie, je, kuna nini zaidi? Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo nataka kufahamu, kuna mkutano ulifanyika Nairobi Disemba mwaka 2019, na mkutano huu ni lile kundi la African Caribbean and Pacific ACP, na sisi Tanzania uliongozwa na Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, majina matano kama nikosea naomba radhi sana. Na kubwa katika kuandika safari yake hii katika maandishi inaonyesha kwamba walikuwa wakitafuta mazao ya kimkakati, na korosho hasa ikapewa nafasi yake na mahindi ikapewa nafasi yake, na zile nchi zikatoa euro milioni 1,400. Huu ni mwezi wa tano. Mheshimiwa Waziri, hebu tuambie, kwa kuwa wewe ndio uliongoza safari hii na kwa kuwa wewe ulikuwa Tanzania ndio unaiwakilisha, tuambie mafanikio mpaka sasa yakoje? Jambo jingine ni baadhi ya mambo ambayo kuna miradi ambayo yamekuwa yakitajwa kila wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, kuna miradi ambayo kila mara ilikuwa ikitajwa kutekelezwa katika mwamvuli wa Afrika Mashariki katika bajeti hii, lakini mara nyingine inaletwa hapa bungeni, mara nyingine inaachwa. Kuna mradi ule wa bandari ya Wete Pemba, kuna miaka inaletwa baadaye inaachwa. Mpiga duri au duru Unguja nayo ilikuwa inaletwa baadaye inaachwa. Uwanja wa ndege Pemba. Hebu tuambie miradi hii kwa nini kunakuwa mara kwenye bajeti nyingine inatajwa, bajeti nyingine inaachwa, na hii ni miradi muhimu kweli kweli. Kwa hivyo tunataka kusikia kwamba kwa upande wa kule Zanzibar na sisi Mpiga Duru, uwanja wa ndege Pemba, bandari ya Wete, kuona kama tunakwendaje. Hili ni jambo muhimu sana, tuone kwamba je, kwa nini inaletwa na baadaye na kuachwa. Jambo jingine Mheshimiwa, na ningependa kujua swala zima la ufungaji wa mipaka. Swala la corona hili limetikisa. Tarakea kule mmefunga, Rombo mmefunga, na Manga kumefungwa, Tunduma ndio usipime Mheshimiwa Naibu Spika. Yaani sasa ukiangalia vyombo vya habari Tunduma, Tunduma, na si hapo na hapo tu majirani tu hapo. Lakini tukisema tukifuatilia ile historia kwamba hawa ni wenzetu majirani wazuri wa Tazara, tumekwenda na ile Tazara, mabomba lile la mafuta, reli ya Tazara. Kwa hiyo tunaona kwamba kidogo kuna nini zaidi. Mheshimiwa Waziri Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, tuambie hasa hatua ambazo umezichukua katika swala zima la hasa hapa Tunduma limefika hatua gani? Tuambie sasa. Kuna malori kiasi cha 100 yamekaa pale, malalamiko yamekuwa ni mengi.
Mtuambie kuna nini zaidi na hatua ambazo mmezichukua, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, kwa manufaa ya Tanzania. Jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni sera ya mambo ya nje. Mheshimiwa Naibu Spika, sera ya mambo ya nje tumekuwa ikijadiliwa kwa muda mrefu sana, lakini tunaona kwamba bado haijakaa vizuri katika uhalisia wake, na kumekuwa na hatua kadhaa ambazo kwa serikali ikituambia hapa bungeni kwamba mmekuwa mkichukua hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Hasa iko hatua gani? Sambamba na sera ya mambo ya nje, lakini kuna sera ya Watanzania wananchi nje ya nchi, wana diasporas. Mtuambie na sera yao mpaka sasa ikoje? Hawa ni watu muhimu sana, wanaingiza fedha nyingi ndani ya nchi yetu. Mtuambie mpaka sasa mikakati na sera yao ya diaspora imefikia katika hatua gani? Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo hili ni jambo kubwa, na hawa Tanzania hawa wamekuwa na malalamiko yao kwamba wanataka wapate chombo ambacho au taratibu ambazo zinasimamia. Mheshimiwa Waziri, utakapokuja hapa utupe taarifa rasmi. Lakini la mwisho, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi 2020. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie gonjwa hili la COVID-19 na corona, basi Mwenyezi Mungu atuondoshee ili tuende kwenye uchaguzi wa salama na amani. Ni kawaida ya uchaguzi na unapofanyika huwa kunakuwa na mialiko wa mataifa mengine. Tumekuwa tukiona kwamba katika nchi nyingine jirani uchaguzi unafanyika, lakini je, mkakati wa kualika hawa watu mapema, maana yake wakija hapa kuna muda wa karantini, kuna muda siku hapa siku 14. Sasa zimebakia siku 150 kufika uchaguzi mkuu unatarajiwa mwezi Oktoba. Mheshimiwa Waziri Profesa, tuambie na serikali tuambie mkakati wake wa ziada hasa kualika mapema hawa waangalizi kuja kuangalia uchaguzi wa haki na huru utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka 2020. Mkichelewa kualika, tutafanya uchaguzi wa sisi wenyewe kwa wenyewe, ndani kwa ndani tu, jambo ambalo si zuri. Ni vizuri kupata waangalizi kutoka mataifa ya nje waje watu waangalie, ili pale ambapo tukisema kwamba uchaguzi wetu ulikwenda haki na huru, basi kuwe hakuna shida yoyote na mataifa yale ambayo tunakwenda nao sambamba. Hilo lilikuwa ni jambo moja kubwa, jambo moja zuri, na mimi na imani kwa namfahamu Mheshimiwa Waziri Kabudi atawalika mapema kabisa, ili isionekane kwamba mkae karantini siku 14 ongezeni siku 20. Muda wa kutosha upatikane ili waje hapa watu waangalie uchaguzi huu uende haki na huru, ili uende salama na amani inshallah biidhnillah, kwa zaka Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa machache nakushukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, utakapotengeneza kamati ya mapokezi ya hao wageni, Mheshimiwa Masudi awemo wa kupokea hao wageni, itasaidia sana kujua kwamba wamefika na pia kujua kama waende karantini ama vipi. Asante sana Mheshimiwa Masudi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.